Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ila bwana, siku hizi Zari the Boss Lady anabwabwao.
Mm?
Tuache tu masiala.
Hatari. Mm. Yaani hapa kweli msemo wa Mange Kimambi unaamini kabisa, yani kama vile kalitengeneza fulani hivi yani. Unajua limezidi sana. Alafu mbona kiuno leo kimekuwa sio kile kidogo. Au nguo alovaa.
Yaani kiuno bado ni kidogo kile kile. Kiuno bado ni kidogo, yani kitu kimeongezeka.
Ya mzigo wasi umekuwa na shape.
Sio hapo katikati hapo kwenye kiuno pamejibonya kwenda ndani.
Umekuwa na shape nzuri. Kapendeza lakini.
Hamna, mimi hamna.
Mm.
Yaani mimi yani limezidi fulani hivi. Alikuwa anatakiwa li balance fulani hivi kidogo, yani sema daktari yule aliongeza kidogo, alikuwa anatakiwa abane kidogo kidogo, yani kidogo tu.
Ya si mwili wake unaendana.
Ili akivaa nguo kama hii, yani sionekane kama limetuna
Limezidi sana. Okay.
Unaona? Yani lisitune sana fulani hivi mpaka mtu anajua hii fake, hii fake.
Hii ni surgery, hii ni fake. Umeona ghafla sana. Alafu unajua vitu vya ghafla kama hivi inakuwa sio ushikaji yani. Imekuwa ghafla sana, mtu anasema Zari, kweli Zari wewe ni wa hivi wewe? Zari kweli wewe ulikuwa na shape la hivi? Lakini ndio yuko na shape hilo sasa hivi. Sasa tunafanyaje?
Sasa Juma Lokole bwana akaweza kuposti hapo video ya Zari the Boss Lady bwana katika huo muonekano, alafu nakuja na kusema kwamba mbona mabonde mabonde tu jamani, vipi?
Okay. Mbona mabonde yalijanyoka?
Unaweza kwamba yani ni Tanzania mlima Kitonga. Sasa kwamba kama furushi la mwizi jamani, wanawake sie sijui tukoje walai ka. Kwa sababu kwamba ndo mjue hiyo sio surgery, ni lake la gym. Wowowo la surgery huwa wanaziba mabonde mabonde yote. Yes, hata mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea. Kama ni mabonde, kama wanaona mabonde mabonde, manake ni lake OG.
Kwa hiyo unaona mimi la kwake.
Yani kama wewe unaona mabonde mabonde yapo hayapo.
Mimi sioni sasa kwa mbali hivyo. Alafu mtu kavaa nguo. Unakuta labda kavaa ile nguo aliyovaa kwa ndani ndio imesababisha mikunjo ya nje ionekane. Kwa hiyo amevaa nguo ya ndani lakini kwa nje sketi ni, au kama ni gauni inakuwa inakaa na mikunjo fulani.
Unajua mabonde mabonde, mabonde, unajua nikakumbuka nani? Menina bwana alikuwa kwenye ile nini ile inaitwa? Ile akina nani Wasafi pale.
Davi.
Ile akina nani akina au kina Lidiomi. Ile inaitwaje?
The switch.
The Switch. Akawa anasema wewe unapenda Miss au shape lako? Akasema mimi napenda mabonde mabonde yangu. Kwa hiyo manake uliposema kwamba hivi mtu amevaa nguo, kwa hiyo Menina mabonde mabonde watu wengi waliyaona kwa sababu alikuwa yuko naked.
Yeah. Kwa mabwana watu ndio maana akawa wakayajua yuko hivi, wakawa kwenye comments na nini yake mabonde mabonde yake si.
Kwa
Kwa hiyo yeye pia hapa Zari kumuona.
hiyo unashindwa kujua kwamba kuna mabonde mabonde au hamna kwa sababu
Yeah, kavaa nguo.
uko sawa mwanangu, nimependa jibu lako. Kwa Manina hata akisema mabonde mabonde yangu mimi nayapenda kwa sababu anajua watu wamesha.
Inakuwa inajulikana. Watu washaniona niko hivi nini mpaka. Kwa hiyo yani, alafu unajua anisiga hata nchi nzima nafahamu yani. Kumbe maskini kuna watu wengi wanakutana na unajua hata ni theluthi ya nchi.
Sasa kwamba sijui kama utasikilizwa ule ushauri wa kwamba sijui kama utasikilizwa ule ushauri wa Mnalavu kwa hili.
Sawa?
Maanake huyu anasema kwamba kwa hili shape la Zari the Boss Lady sidhani kama nitausikiliza.
Ushauri wa Mnalavu kwamba usifanye surgery.
Kwa sababu kwamba wow, I think she is just living her life and loving herself. Hata kama mkiongea vipi, yeye bado haitosaidia chochote. Anasema kwamba as a woman kuna so much you can kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavifanya ili kubadilisha mwili wako na ukapata opportunity nyingi tu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu shangazi angetulia akalea watoto wake jamani, na watoto wa Mondi. Sasa kuzurura kote huku na tutoto tudogo anasema kwamba na tutoto tudogo huku watoto wake bado ni wadogo wanaliwa na umbu nyumbani, inasaidia nini?
Kuzura na mtoto mdogo ambaye maanake bwana mdogo. Alafu wakati watoto wake wanaliwa na umbu.
Watoto wake bado ni wadogo pia wako nyumbani.
Hawaishi maisha hayo kama sisi ya kuliwa na umbu ndugu yangu. Tafuta hela, hakuna umbu duniani.
Sasa kwamba watu mmeshindikana jamani. Kwa sababu kwamba wewe kizazi unacho, Kama anaendesha kampuni na wanaye, una kipi cha kumwambia? Achana naye, maisha ni yake, wewe shughulika na yako, usimpangie mtu. Anaweza kukurisha wewe na ukoo wako wote mzima. Akiwa single, kwamba akiwa single oh, haja move on, akiwa akidate na mtu oh, vibeteni. Sasa wazee ndo hao wadili, kwamba sasa wazee ndo hao wadili na videmu vidogo vidogo. Ulikuwa watakaje sasa? Ulikuwa watakaje sasa? Haya, mpe hebu baba wako.
Kwamba kama unataka awe na vizee, ndio vizee vyenyewe vinataka watoto wadogo.
Wazee ndo hao wadili na vitoto vidogo vidogo.
Unataka vitoto.
Okay.
Lakini bora yeye akachukua, yeye ni mkubwa naye anachukua mdogo. Kwa hiyo nenda siku hizi ndio hivyo, wa sisi vijana wakina Zai ndio wanatutaka. Kwa na vijana pia mabinti wa kike wazee ndo wanawataka. Unakuta binti kama miaka 19, 20 kameolewa na mzee. Pesa tu.
Kwa maana yake wazee wanaoa, sisi vijana
Wanaoa mabinti. Tunaolewa na mamama. Yaani hapa ni ma big boy na ma big dada, ma big sister. Hatari sana. Siku hizi mambo yashabadilika yani. Siku hizi unakuta wakibahatika kupata mtu ambaye wa age mate fresh, lakini naye anaweza kuacha muda wote akaenda kutafuta mtu mwingine mkubwa zaidi.
kwa saa kwamba hapana, kwa kweli kama Sangara.
Sangale imekaaje?
Pia wanasema kwamba bora wanasemaje huyo? Anasemaje kesho utamkuta yuko na Steve Nyerere. Kwa sababu kwamba du, Mama T umeua sana bonge la shepu. Watu wanalitamani sana na watu wanalitamani sana na bado wanatoa mapovu hovyo. Achana na watu aisee, wewe enjoy.
Kula maisha.
Kwa sababu kwamba wenzake wanapumulia oksijeni, tunawaombea wapone haraka, yeye bado anatuonesha wowowo. Bwana Love.
Okay.
Kwa sababu kwamba kalitoa wapi hilo wowowo jamani, la lini?
Anaumwa. Mbona ghafla sana? Yeah, of course ghafla sana ni Zari. Ametushtukiza na kitu yani hatukuwa tayari kulipokea, lakini ndo limekuja sasa hivyo. Pokeeni hivyo hivyo.
Sasa kwamba nyie wowowo kama mlima Usagara jamani. Kwa sababu kwamba ila kapendeza, lakini kwa sababu kwamba yani mtakuja kukumbuka baadaye mnataka hivyo viuno vya kuweka. Kwamba yani mtakuja kukumbuka baadaye mnataka hivyo viuno vya kuweka. Kwa sababu kwamba wowowo kama jiwe la kujengea nyumba jamani.
Mwacheni na shape lake, enjoy bana.
Kwa sababu kwamba ila twende nyuma turudi mbele jamani, shepo sijaielewa walai. Yaani iko juujuu kama anaweka luku.
Kwenye mita. Ya watu Tanzania wana mambo sana.
Kwa sababu kwamba sio kwa wowo hili jamani, Uturuki lazima itahusika hapa. Ndio maana Last Born wa taifa aliimba sura hata mbuzi anayo, ila tatizo nini? Wo wo wo. Anasema kwamba swala hata sura hata mbuzi anayo, ila tatizo ni ngongingo. Bana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.